Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Ndugu watazamaji wa The Minutes TV, bado tunaendelea na stori yetu na Nabii Elias au Nabii Elia Sheikh Hamza Issa. Tumemaliza sehemu ya kwanza baada ya kumjua vizuri Sheikh Hamza na tukaongea naye mawili matatu kuhusiana na anachokihubiri. Sehemu ya pili sasa, Sheikh anakuja kutupa uthibitisho wa yale ambayo walikuwa anayaongea kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu, na ambaye hatomwamini hatauona ufalme wa mbinguni. Sheikh anakuja na uthibitisho, naomba tumsikilize kwa umakini kabisa. Sheikh, umetuambia una uthibitisho. Sasa tunataka tuone huo uthibitisho. Je, na huo uthibitisho pia unakubalika na Waislamu? Nikimaanisha kama ni maandiko, ni vitabu au ni hadithi zinakubalika na Waislamu, au Sheikh umejitungia wewe mwenyewe?
Asante. Sisi kwa imani yetu ya Kiislamu tuna sources mbili za mwongozo, kwamba Waislamu unapotaka kujua jambo lolote, kwanza tuna Qur'ani. Hii ndio mama, unaanzia hapa ndani ya Qur'ani unalitafuta. Hii Qur'ani ni kitabu ambacho Mungu alimshushia Nabii Muhammad kama vile ambavyo alivyoshusha Taurati kwa Musa. Kwa hivyo humu hakuna maneno ya mwanadamu, bali ni maneno ya Mungu. Lakini maneno ya humu ni magumu, yanahitaji mwalimu wa kuyafundisha. Na mwalimu wa haya maneno ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio kiongozi wetu umma huu wa mwisho. Sasa maneno yake akifafanua maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani yako katika kitabu kinaitwa Sahih Bukhari. Kwa hiyo viko vitabu vingi zaidi ya 9 ambavyo vinafafanua maneno ya Mtume akifafanua maandiko ya Mwenyezi Mungu au maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika sources hizi zote mbili, ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume, vitabu vyote vinakubali kwamba Isa ibn Maryam au Yesu Kristo ni Bwana na ndiyo njia kwa ajili ya watu wa nyakati hizi za mwisho. Labda nikianzia kwenye Qur'ani. Qur'ani sura 43 aya 61. Qur'ani sura 43 aya 61, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Anasema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika ujio wake Yesu Kristo au Masihi Isa ibn Maryam, ujio wake wa pili, la ilmu lisa, ni alama ya nyakati za mwisho, ni alama ya ulimwengu kufika mwisho. Kwa miongoni mwa alama kubwa kuliko alama zote ambayo ikitokea hakuna tena maisha duniani ni siku ya kuja Masihi Isa ibn Maryam duniani. Na yeye atakuja kufanya nini au kwa nini aje, tutakuja kuyazungumza, lakini tujue kabisa kwamba kwa imani ya Kiislamu Isa ibn Maryam au Yesu Kristo atarudi duniani katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho, katika maisha ya nyakati za mwisho ambayo ndio alama. Mwenyezi Mungu anasema fala tamtarunna biha, tusitie shaka juu ya kwamba Yesu Kristo atarudi na kwamba yeye ndiyo alama ya nyakati za mwisho. Watabiuni, Mungu anasema nifuateni mimi Mungu ndo nao kuelekezeni ambayo niliyekuumbeni. Kwa sababu gani? Hadha siratun mustaqim, yeye atakapokuja au yeye katika kipindi cha nyakati za mwisho hicho, yeye ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, kwa maisha ya nyakati za mwisho, sio kwa kipindi chote, kuna maisha ya nyakati za mwisho, maisha ambayo yanajulikana. Kuna maisha ambayo mtume aliishi Maka, yana maana yake. Kuna maisha ambayo mtume aliishi Madina, yana maana yake. Kuna maisha ambayo Waislamu waliishi wakiwa na utawala wa Kiislamu, yana maana yake. Kuna maisha ya nyakati za mwisho ambayo Waislamu wataishi wakiwa hawana utawala wa Kiislamu. Haya maisha ambayo Waislamu wataishi baada ya mtume kuondoka, hawana utawala wa Kiislamu, yanaitwa maisha ya nyakati za mwisho. Sasa nyakati za mwisho, njia yetu Ambayo ndio mimi na wewe tunaishi na watu wote duniani. Njia ya mtu kufika kwa Mungu ni Isa ibn Maryam, ni Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa, ili mtu uwe Muislamu lazima kuna kitu kinaitwa shahada. Kina kitu kinaitwa nini? Shahada. Unasikia lazima utoe shahada. Sasa Mtume akatuelekeza shahada. Tukisoma katika kitabu cha maneno ya Mtume sasa, maneno ya Mtume katika kitabu cha Sahih Bukhari, ni kitabu hichi, kitabu kinasomwa na Waislamu wote duniani. Kinasema hivi, Sahih Bukhari hadithi ya 3435 kinasema hivi: ili mtu awe Muislamu na aweze kuingia peponi asiingie motoni, Mtume anasema an Ubada, kutoka kwa Ubada radhiallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ziwe juu yake, kala anasema man shahida, atakayeshuhudia kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, alla ilaha illa Allah, kwamba hakuna Mungu apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Allah maana yake Mungu wa pekee, wahdahu la sharika lahu, na yeye ni Mungu mmoja, hana mshirika, yani hana mwenza katika uungu wake. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu, na akashuhudia huyu mtu, hiyo shahada ya kwanza. Pia namba mbili akashuhudia wa anna Muhammadan, kwamba Muhammad abduhu wa rasulu, ni mjumbe wake, ni mja wake na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuishia hapo huyo mtu. Wa anna Isa Abdullah, na kwamba Isa bin Maryam mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ambaye yeye ni wa rasuluhu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na yeye Isa bin Maryam ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo aliliweka katika tumbo la mwanamke bikira anaitwa Maryam. Wa ruhu minhu, na ni roho wa Mungu Isa bin Maryam iliyotoka kwa Mungu. Waljannatu haq, na huyu mtu akakiri kwa moyo kwamba kweli kuna maisha ya peponi kwa mtu atakayemwabudu vizuri Mwenyezi Mungu. Wanaru haq, na kweli kuna maisha ya jehanam kwa mtu ambaye atakataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenye kuyakamilisha haya katika kushuhudia, basi Mtume anasema adkhalahu Allahu aljanna, huyu mtu ataingia peponi. Kwa tunaona hapa kwamba lazima umshuhudie Mungu, umshuhudie Nabii Muhammad. Lakini walioweza kufanya hizi mbili ni wale walioishi maisha ambayo mtume alikuwepo duniani na alipoondoka akaacha utawala wa Kiislamu. Hawa walitakiwa waishie kwa Muhammad. Lakini kwa sababu tulivyosoma 43:61, sisi wa leo tunaishi maisha ambayo hakuna utawala wa Kiislamu, na utawala wa Kiislamu au hukumu au ufalme wa Mungu unatakiwa urudi, na utarudi na utasimamishwa na nani? Na Isa bin Maryam. Kwa hivyo mtume akasema mumkiri kama Mungu alivyosema yeye ndiyo njia. Kwa akasema naye tumtamke, tumkiri kwa kumtamka kwamba yeye ni nabii wa Mungu, ni roho wa Mungu na ni neno la Mungu. Tukiyafanikisha haya tunaingia wapi? Peponi. Sasa Waislamu hawaingiwezi kuingia peponi sasa hizi kwa sababu wao kwa Isa bin Maryam wanazungumza neno la ni nabii wa Mungu, rasuluhu. Wanasema rasulu ila bani Israil. Yeye alikuwa ni nabii kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni kweli alikuwa ni nabii kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini yeye ni neno la Mungu. Neno la Mungu lililetwa kwa ajili ya watu wote duniani. Lakini pia yeye ni roho wa Mungu. Kwa mfano ukisoma katika Qur'ani sura ya 19 aya ya 21, sura ya 10, sura ya 21, kuhusiana na habari za roho wa Mungu. Ukisoma habari za roho, ukisoma sura ya 21 aya ya 91, Mwenyezi Mungu anasema walati ahsanat farjaha, na Bikira Maria ambaye alitunza utupu wake, alitunza ubikira wake, fanafakhna fiha min ruhina, tukapulizia katika utumbo wake roho wetu, wajaalnaha, na tukamfanya yeye Bikira Maria, wabnaha, na mwanaye ambaye ni Yesu Kristo au Isa bin Maryam, ayatan lil alamina, ni muujiza, ni ishara kwa ajili ya viumbe wote. Tena lile alamina, sio watu, wanyama, mimea, mbingu na nchi, malaika, majini, watu wote nyakati za mwisho Lazima wamkiri nani? Isa ibn Maryam, kwa sababu yeye ni ayatan lil alamin, yeye ni ishara ya Mungu. Uumbaji wa Mungu unaonekana duniani, huruma ya Mungu itaonekana duniani kupitia Yesu Kristo, kupitia Masihi Isa ibn Maryam. Lakini ukisoma katika sura ya 19, ukisoma katika sura ya 19, surati inaitwa Suratul Maryam, ambayo inaitwa jina la Maryam kwa sababu Maryam ni mama yake na Isa ibn Maryam na Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu anasema walinajalahu ayatan linnas, tutamfanya yeye Isa ibn Maryam, kwa sababu hapa habari zilikuwa kalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun. Yani yule malaika Gabriel Jibril alivyokuja kumwambia Bikira Maria kwamba atazaa mtoto, Bikira akamjibu, mimi nitawezaje kuzaa mtoto na hali sijaguswa na mwanaume? Walam akubaghia, na mimi sio kahaba, mimi sizini. Sasa unaniambia mimi nitapata mtoto kivipi? Kala malaika akamjibu akisema, kadhalik kala rabbuki huwa alayya hayyin, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu anavyosema itakavyokuwa. Kwa hiyo itakuwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema walinajaalahu ayatan linnas, tutamfanya huyu Yesu Kristo au Masihi Isa ibn Maryam ni ishara ya watu wote duniani. Lakini sio ishara tu, sio muujiza kwa watu kuusoma na kuujua na kuufuata. Wa rahmatan minna, huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni kutusamee dhambi. Kwa hiyo watu watasamehewa dhambi, kwa sababu ukimkosea Mungu unahitaji huruma. Ili Mungu akuhurumie manake umemkosea. Kwa hiyo huyu mtoto wa Isa ibn Maryam watu watasamehewa dhambi kupitia yeye. Wakana amran makudhia, na hili jambo lilikuwa limeshahukumiwa kabla mbingu na nchi hazijakuwepo. Habari za Yesu Kristo zipo kabla hata mbingu na nchi hazijaumbwa. Hii ni Qur'ani. Kwa hiyo hiki ndicho ninachokithibitisha kwa watu kwamba watu wasipomkubali Isa ibn Maryam, Waislamu wote unaoona saizi duniani, Waislamu wote unaowaona duniani, hili jambo hawajaliona katika vitabu. Wameshindwa kufahamu kwamba tuko nyakati za mwisho. Na kama tuko nyakati za mwisho, Mwenyezi Mungu sura ya 3 aya 55, sura ya 3 aya 55 anasema, sura ya 3 aya 55, Mwenyezi Mungu anasema juu ya habari za Isa ibn Maryam, anasema wajailu alladhina tabauka fauka alladhina kafaru ila yaumil qiyama, nitamfanya yule anayemfuata Isa ibn Maryam kuwa juu, atakuwa mtawala, atakuwa mmiliki. Ndio maana wakati anaondoka anawaambia wanafunzi wake Mathayo 28, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Ndio haya maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani sura 3:55, wajailu alladhina tabauka fauka alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wanaokufuata juu ya wale wanaokupinga, ila yaumil kiyama, mpaka siku dunia itakapofika mwisho. Kwa kila anayemfuata Yesu lazima awe wa juu. Sasa ukiangalia ulimwengu mzima wa Kiislamu leo uko kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya kukataa kuikiri shahada inayomhusu Isa ibn Maryam. Laiti Waislamu wakalijua hili leo, wataungana na Wakristo, tutamtukuza Mungu kwa pamoja, na amani na ufalme wa Mungu utarejea duniani. Kwa hiyo mimi ndio Nabii Elias ambaye Mungu amenipa ufunuo huu, au mimi ndio Elia ambaye ametajwa katika kitabu cha Malaki 4:5, au mimi ndio shahidi wa Kristo ambaye ametajwa katika sura ya 11, Funuo 11 mstari wa 3, ambaye hatofuata maelekezo naye atoa mimi, pia naye atakosa rehema za Mungu, awe Muislamu awe Mkristo, asipofuata yale nitakayokuwa nayazungumza, kwa sababu mimi sikuja kwa ajili ya Waislamu. Mimi Mungu ananifunulia haya kwa ajili ya watu wote, sio Wakristo tu, watu wote duniani. Kwa hivyo nitaendelea kuhubiri na Mungu atanipa uwezo wa kufika duniani kote, ili watu waweze kufahamu huu unabii kwamba ni muhimu kwa ajili ya watu wote. Huu ndio uthibitisho kutokea katika vitabu vya Kiislamu kwamba Yesu Kristo ndiyo njia na ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa watu wote ambao tunaoishi nyakati za mwisho ambazo anakaribia kuja.
Asante Shehe kwa ufafanuzi, ila nimeona hapo umemtaja Bikira Maria nikastuka kidogo, kwa sababu mashehe wengi hawaamini kuhusiana na Bikira Maria. Unaweza ukatupa kitu kidogo kwenye sehemu ya tatu kuhusu Bikira Maria, kwa sababu hiyo uliofungua ni Quran, na katika moja ya vitu ambavyo Mtume alituachia Alituachia vitu viwili. Alituachia Quran, alituachia na nini tena?
Na hadithi.
Hadithi. Kwa maana yake Quran pia inatakiwa iheshimiwe na iangaliwe kwa uangalifu zaidi. Lakini imemtaja Bikira Maria. Kuna baadhi ya mashehe wanakataa uwepo au uhalali wa Bikira Maria. Naomba kwenye sehemu ya tatu utuelezee kuhusiana na kidogo kuhusu Bikira Maria katika Quran.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.